Unajua kauli mbiu wao?
Eh.
Ah, we si uchizi, Milembe ipo Tanzania.
We Nira, ndio kilichokuchelewesha, ulikuwa unatafuta kauli mbiu.
Ah,
Maana Nira kachelewa kuja Isa.
sio nimechelewa kuja tu.
Eh.
Mimi sinajua.
Ila we
Piga sana ubani mashtaka. We si uchizi, Milembe ipo Tanzania. Njoo na uchizi wako tukupeleke Milembe.
Ah, hiyo nzuri.
Hivyo ujiulizi kwa nini Dube kichwani nywele hamna?
Mimi mwenyewe jana unajua nimepata tafakuri ya kina.
Wamenuna watu. Yaani Silver Strikers wajikaze haswa, ila wanaume wamenuna haswa.
Uchizi kaenda kutafuta ugomvi.
Oya, alafu unajua Dube akinyoa, kama unakumbuka hata ile Azam alivyonyoaga, alikuja akawa moto.
Ah.
Alafu nadhani ndio ile ambayo aliwafunga Yanga.
Eh.
Yes, ile mpira unadunda kwenye mgongo wa Ninja.
Alikuwa moto kinoma.
Yes, yeah.
Ah.
Nakumbuka aliendaga matembele ya pili kule Kitunda kule kwa yule mtume nani sijui.
Au sema kunyoa.
Ndio maana wameshakwambia ni kauli mbiu yao.
Wameamua.
We si uchizi.
Sasa Nira, ngoja tuanzie hapo hapo kwamba kwa nini mnakuja kutumia nguvu kubwa mchezo wa pili? Kwani mchezo wa kwanza ishindikana kutumia nguvu kubwa?
Kwenye football lazima ujiulize unapofanya makosa. Unajua ukianza kufikiria zaidi kilichotokea mchezo wa kwanza, hauwezi ukafanya vizuri zaidi kwenye mchezo unaofuatia. Nachoamini kwamba Young Africans wamekaa na wamejua sehemu gani ambapo wamekosea, na ndio maana wanahitaji support ya mashabiki wao.